Fatuma, tokea asubuhi mpaka sasa hivi unatoka wapi?
Kwa mama.
Kwa mama yako nani?
Mkubwa.
Lakini si nilikukataza kuhusu habari ya kwenda kwa mama yako mkubwa wewe?
Lakini mama naye pia si mamangu.
Mimi ndo nilokuzaa, ndo ninayejua kwamba huko unatakiwa uende au usiende. Kwa nini unaenda?
Lakini mama, ugomvi wako wewe na dada yako mimi haunihusu.
Ah, wewe unajifanya mbishe. Sasa endelea. Siku zote wanakuambia asosikia la mkuu vunjika guu. Wewe endelea. Yaani mitoto mingine ya siku hizi tunayezaa, sijui mkoje, hata mkiambiwa hata muelewi yani. Sijui tusizae. Hadi mnakera.
Ganda hapo. Watoa zaka zote eka hapo. Chapu.
Ah, yani blaza sasa nikupe zaka zangu vipi yani?
Oye, toa zaka eka hapo. Je, wapi mtu apete eka hapo chapu kasi kumwaga utume. Yaani moja kwa moja ichekesha.
Blaza, yani mimi vitu vyangu kukupa elfu yani.
Eh, wewe vipi kinega ni uelewe nini? 45 tukwepe chapu na kumwaga mavi. Toa zaka misiba mtaani hapa chapu, toa weka simu hapo.
Mimi sina kitu blaza.
Oh, weka simu hiyo hapo. Vipi uione atoa pete hiyo. Oh, hii moja kama moja ikwepeshi tena tupite msiba mtaani misiba ujue.
Simu yangu nakupa vipi blaza?
Weka simu hapo chapu vipi? Ah, sasa unakaa kimya ngoja nikufundishe adabu.
Nyie watoto, nimewaita hapa na jambo, yani jambo linalonikereketa moyoni. Nahitaji kuongea na nyie. Tena muwe kabisa makini sana kunisikiliza hili jambo.
Sawa mama, nakusikiliza.
Nasema hivi, kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa, ni marufuku kwenda kwa mama yenu mdogo, na yule mtoto wake Fatuma ni marufuku kuongozana naye. Mmenisikia?
Mama, au kisa mgombana na mama mdogo?
We mtoto, mengine ya kuhusu niachie mimi, ni mtu mzima. Sio namaliza kuongea hapa mnaanzisha ya kwenu. Nimemaliza. Haya wewe, kuna kazi zako mle ndani hujamalizia.
Sawa mama.
Mapema. Wewe, nilikwambia uende kule kwa yule mama Juma kaniletee hela. Mapema. Sina muda wa kupoteza. Yaani nakwambia mdogo wangu huyu anataka kunipanda kichwani na nitamkomesha.
Oya, kwa mchumba. Mbona kama hivi?
Nyie kina kaka vipi? Vipi kwani simu ya mama hiyo? Simu ya mama. Simu ya mama. Hela ya mama nimeagiza.
Oya wewe.
Leta sana unaenda na watu. Wewe tulia wewe.
Nakupa.
Tulia wewe.
Simu ya mama.
Tulia.
Toto.
Wakahadisie na wenzako wewe.
Au
Oya, moja kama ngapi? Oya, moja kama moja.
Jamani. Kuna nini?
Simu imechukuliwa.
Wapi?
Kule nimechukuliwa simu na hela mama, mimi sielewi. Wale siwajui simu mama
Kwanza. Simu imebebwa na hela imebebwa.
Ndio mama, vyote amechukua.
Mungu wangu. Tunafanyaje?
Nini leo?
Mama, mimi sijui, mama. Nakuomba usinipige, kweli wamechukua. Samehe mama.
Mwanangu wewe, mbona uko hivyo? Wewe umekuja unachezea njiani hivi, eh?
Mama, lakini usinipige mama, usinipige.
Sawa sawa, basi.
Mama Fatuma mke wangu.
Abe mume wangu.
Unajua tangu nimerudi hapa juzi kati,
Ndio.
kuna ugomvi ambao nimesikia umetokea hapa nyumbani. Mimi nikawa nimenyamaza, nikaa nasikilizia labda utaniambia, nikaona kimya.
Ndio.
Mwisho siku leo nimeamua nikuulize mimi mwenyewe. Kuna ukweli upi katika taarifa hizi?
Ni kweli, lakini hilo swala mume wangu alikuhusu sana na ndio maana unaona nipo kimya sijakushirikisha.
Sasa haina maana kwa wakati mimi ni mume wako.
Ni sawa, lakini haina umuhimu sana mume wangu wewe kujua hilo swala. Alafu pia mume wangu hilo swala limetokea kuhusu familia yangu mimi, sio kwenye familia kusema kwamba lazima wewe ujue. Haina maana wewe ujue.
Sawa, kwenye familia yako. Lakini mbona mambo mengine kwenye familia yako mimi nahusishwa? Baba aliumwa juzi, mimi nimeenda mpaka hospitali. Mambo mengi tu yanatokea, mimi nashirikishwa. Kuna jambo hili kwa nini sishirikishwe?
Mume wangu hili swala halikuhusu. Kwa nini una force kwa waga na kuambiaga? Ili halina maana wewe kujua.
Wajua mke wangu, haya mambo kuyachukulia mepesi mepesi. Yule ni dada yako na umegombana na dada yako. Mimi sipendi kuona hivi nyinyi muongei, mmekaa mnanuniana. Mimi sipendi. Ndio maana nataka nijue kisa nini ili tukae tujue tunafanyeje.
Bana, nishakwambia hilo jambo nikushirikishe.
Lazima unishirikishe. Mimi ndo mume wako, kwa nini nisijue mambo?
Halikuhusu hili swala, mbona vingine waga na kushirikisha, hiki hakikuhusu mume wangu. Kwa nini una force?
Sawa, lakini mimi ni mume wako.
Nishakwambia hakikuhusu hiki.
Mama Fatuma.
Niache bana.
Wanawake hawa. Haina umuhimu mimi kujua. Lakini mimi ndio kichwa cha familia hapa nyumbani. Mbona mambo mengine anashirikisha? Jambo hili haina umuhimu kujua.